Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Nirudie tena, huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sema amen. Sema tena amen. Neno langu jioni leo ni maamuzi magumu ndiyo yatakayosababisha ukutane na Yesu. Maamuzi magumu. Maamuzi magumu ndiyo yatakayofanya ukutane na Yesu. Mshike mkono mwenzio, mwambie maamuzi magumu. Mtikise, naona hata hiyo na yenyewe inashindwa kumtikisa. Mwambie maamuzi magumu ndiyo yatakayofanya ukutane na Yesu, na Yesu akutane na wewe. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amina, watumishi wa Bwana. Tunasoma habari ya mtu anaitwa Zakayo, ambayo maandiko yanazungumza sifa zake kama tatu hivi au nne. Huyu Zakayo kwenye kitabu cha Luka sura ya 19 anasema kwanza alikuwa mtoza ushuru mkuu, sio mtoza ushuru tu hao wa kawaida, anasimamia watoza ushuru wengine. Alafu kwa sababu alikuwa mkuu wa watoza ushuru, alikuwa anafanya mbinu za kupata hela kwa udanganyifu. Na kwa sababu ya kufanya mbinu za kupata hela kwa udanganyifu, akawa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo akawa na sifa ya pili, akawa tajiri. Sema amen. Sio matajiri wote wanapata hela kwa halali. Matajiri wengi wanapata hela kwa wizi, wanaiba serikalini. Matajiri wengi wanapata hela kwa waganga wa kienyeji. Wengine wananyonga watu. Sio kila tajiri anapata kwa uhalali. Sasa huyu alikuwa tajiri, ana pesa nyingi, ana nyumba na kila kitu. Lakini kitu kingine, alikuwa na sifa ya kuwa mtu mfupi. Fupi. Ndugu yangu hapa mtunza hazina wa kanda, yeye ni mrefu kwa yule mfupi anayezungumzwa hapa. Huyu alikuwa mfupi, alikuwa labda na futi 4. Mfupi, lakini alikuwa kibonge ya mtu, kwa sababu alikuwa anakula sana.
Haleluya. Kwa hiyo mfanya apate matatizo ya pressure. Alikuwa na pressure na alikuwa na sukari. Kwa hiyo ana pesa lakini ana pressure, ana sukari. Sema amen. Huyu Zakayo alitafuta namna ya kumaliza tatizo la pressure, lilishindikana. Alipelekwa kwa madaktari akapewa madawa, ikashindikana. Sukari inaongezeka na pressure inamsumbua. Unajua pressure wakati mwingine inakufanya hata usilale usiku, unaona kama moyo unaondoka, kama unaning'inia. Haleluya. Ni tajiri. Nilisema juzi, pesa sio jibu la kila kitu. Pesa ni jibu kwa mambo machache. Mengi pesa haina uwezo wa kuyamaliza. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Pesa haiwezi kuleta majibu kwa kila kitu. Na ndio maana kuna watu wana pesa lakini wana matatizo kibao, wana shida. Siku moja nimeenda Manyoni. Haleluya. Miaka ya nyuma sana nimeenda Manyoni. Na pale Manyoni nilikuwa nahubiri mkutano nje kwenye uwanja wa CCM. Tukapewa nafasi kwenye uwanja wa CCM tukawa tunahubiri hapo. Na hapo pembeni ya ule uwanja kuna maduka mengi. Vyombo vinafika huko. Akawa anasikia mambo yanayotendeka kwenye mkutano. Sasa jioni moja nikiwa nimemaliza kuoga tu bafuni, natoka na kuja sebuleni, namkuta mchungaji ananiambia kuna mgeni hapa. Nikakutana na huyo mtu tajiri. Akaniambia nimekuja kukuona mchungaji. Vipi? Akaniambia nina matatizo mazito. Mchungaji akaniambia huyu mtu mkubwa sana, mheshimiwa hapa Manyoni, ni mmoja wa matajiri wakubwa. Akaniambia na shida, naomba twende nyumbani mhubiri. Tukaenda nyumbani kwake. Tumeenda nyumbani na nyumba nzuri ya kifahari. Lakini akaniambia unaona kitanda hiki? Akasema hichi kitanda sijawahi kukilalia kwa miaka 15. Akanionyesha kingozi, akaniambia hii ngozi ndio nalalia kwenye geti ya gari, ndio nakolala. Kwa miaka 15 nalala kwenye geti ya gari. Anasema siwezi kulala kwenye kitanda, naona nalala manyoka. Nalala hapa. Ana pesa, ana kila kitu, lakini ana mateso. Sema amen. Huyu Zakayo alikuwa na pesa, lakini alikuwa na sukari, alikuwa na BP. Siku moja, haleluya, pale ndani ya ofisi yake, hapa haijaandikwa lakini kwenye historia inazungumza. Kwenye ofisi yake alikuwa na kijana anafanya kazi, mfanya kazi chini yake, lakini mlemavu. Na siku zote walimfahamu kwamba ni mlemavu. Siku moja anashangaa yule kijana mlemavu anaingia ndani ya ofisi, anatembea sawa sawa. Akamuuliza kulikoni? Akasema nimekutana na mtu anaitwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Nimekutana na mtu anaitwa Yesu. Akasema ni namna gani? Imekuwaje? Akasema alisema neno tu nikapokea uzima. Sema amen. Na siku zote pale ndani ya ofisi watu hawajui kama baba yao kiongozi wao ana matatizo ya sukari, wanafikiri ameukata. Unaweza kuona watu wanatembea kwenye magari ma VX, magari makubwa, unasema hao wameukata. Watu wana shida. Waliokata ni wale waliokutana na Yesu uso kwa uso. Yesu anabadilisha maisha ya mtu. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pia sema amen. Kwenye nafsi yake akaamua aanze kumtafuta huyu Yesu aliyemponya kijana kiwete wa ofisini kwake. Biblia inasema Akawa anamtafuta aone ni mtu wa namna gani. Siku nyingine akasikia Yesu anapita hapa. Maandiko yanazungumza huyu tajiri. Haleluya. Akaamua kwenda kwenye ule umati wa Yesu. Ameenda, lakini kila akijaribu kumkuta Yesu, wapi? Ufupi wake ulizuia. Mbele yake kuna majitu marefu. Akaondoka kumwona Yesu. Akatafuta tena. Ukisoma hapa inazungumza alirudia na kurudia na kurudia. Siku moja, haleluya, akasema lazima nifanye maamuzi magumu. Lazima nimuone. Akauliza, akasema kesho Yesu atapita njia hii. Akasema anapita hapa. Akaamua asubuhi na mapema. Haleluya. Njia tu hii. Akaamua asubuhi na mapema akatafuta mti. Biblia haijasema hapa, lakini wanasema hivyo, wanasema alienda yule jamaa mapema kwa sababu aliona aibu watu kumuona anapanda mti. Wewe fikiri tajiri mmoja mkubwa hapa Nzega umuone mchana anapanda mti. Anapanda mti. Kwa hiyo akaenda asubuhi asubuhi kama saa 11 asubuhi akapanda mti. Wanasema muda wa kupanda mti alitumia masaa 2. Sababu mfupi, mnene, hajawahi kupanda mti, hana mazoea ya kupanda mti. Akachukua masaa 2 kupanda mpaka akafika juu. Akajificha kwenye matawi. Halafu Yesu akachelewa. Badala ya kupita saa 2 akapita saa 4. Kwa hiyo tangu asubuhi saa 11 amekaa kwenye mti mpaka saa 4. Jamaa amening'inia anasubiri amuone Yesu. Halafu unajua, sikiliza, sema amina. Sema amina. Wakati unafanya juhudi ya kumtafuta Yesu, na Yesu naye anakuona wakati unapomtafuta. Anajua kuna mtu fulani ananitafuta, kuna mtu fulani ananitaka, kuna mtu fulani ananihitaji. Sema amen. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maandiko yanasema Yesu akaenda, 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 akaenda. Na alipofika pale kwenye mti akasimama. Umati wote ukabidi usimame kwa sababu Yesu amesimama. Zakayo yuko juu anajiuliza, kwa nini Yesu amesimama? Kwa nini Yesu amesimama? Ghafla akashangaa Yesu anaangalia juu. Akajiuliza swali la pili, amejuaje kuna mtu huku juu? Sema amen. Wewe uliyekuja hapa Yesu anakujua hata kama umekula mandazi ya watu mchana wa leo. Hata kama umefanya kituko mchana wa leo, sema amen. Hata kama una mpango wowote, Yesu anajua ulivyo. Anajua hata na jina lako, anajua hata na mtaa wako, anajua hata mahali ulikotoka. Kama unakubali sema amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Akasema amejuaje kuna mtu hapa? Shuka upesi. Maana leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Zakayo akashuka haraka haraka. Alipanda masaa 2, lakini kushuka alitumia dakika 2. Alishashuka chini chwa. Alipofika chini chwa, akakutana na mkono wa Yesu Kristo. Kwa mara ya kwanza akashikana na Yesu Kristo mkono. Akashikana na Yesu Kristo mkono. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pia sema amina. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, huwezi kumuona Yesu usipofanya maamuzi magumu. Si kama tuko mshike mkono mwenzako tena mwambie hivi, maamuzi yako magumu jioni ya leo yatafanya ukutane na Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kuna watu wako hapa wanataka kumuona Yesu, lakini kuna watu warefu wengine wako mbele yako wanakuzuia usimuone Yesu. Huko hapa ni mgonjwa, kuna watu wamesafiri kuona kama utanyoosha mkono kumpa Yesu maisha yako. Na wakati kuna watu wako hapa nyuma wanakulinda ili usinyooshe mkono, na wewe unahitaji, una shida, una taabu, unasema wawepo wasiwepo, mimi nanyoosha. Mchana mchana nataka nimuone Yesu Kristo. Mchana mchana unakwenda, wakati wanajifyonza wewe unakwenda kukutana na Yesu jioni leo. Wakati wanasema maneno wewe unakutana na Yesu jioni leo. Wakati wanasema maneno wewe unakutana na uzima wa Yesu ndani ya maisha yako. Kama unakubali sema amina. Sema tena amen. Unanielewa ninachokizungumza? Unanielewa ninachokizungumza? Amua uamuzi wako. Haleluya. Wewe fikiri, huyu jamaa anatembea na Yesu sasa, wanaenda wapi? Wanaenda nyumbani. Na matatizo ya sukari, watu wananung'unika. Wanamwambia Yesu, amekuwaje Yesu? Anakwenda kwa mtu mwenye dhambi. Wananung'unika. Huyu jamaa anafurahi kwamba sasa leo sukari inaondoka, BP inaondoka. Hawa wananung'unika, wanasema kwa nini Yesu ameshika mkono wa huyu mtu? Wananung'unika. Wacha wanung'unike, lakini wewe utapokea baraka za Bwana leo, utapokea uzima wa Bwana leo. Sema amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Unayo furaha, unayo amani. Mshike mkono mwenzako mwambie lazima ufanye maamuzi magumu. Haleluya. Haleluya. Wewe wakati una jina lako linaandikwa mbinguni, wengine wamekasirika. Pote habari wakasirike, pote habari wakuache, pote habari wakukimbie, lakini wewe ukutane na Yesu ayabadilishe maisha yako na historia ya maisha yako. Hata kama nyumba yako ilikuwa inaenda hovyo hovyo, Bwana ifanye itembee sawa sawa. Sema amen. Pekee sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Haleluya. Wengi walipoingia kwenye nyumba, Zakayo akachukua funguo, akafungua funguo ile kufuli yake, halafu Yesu kwa mara ya kwanza kwenye nyumba ya kahaba, yule nyumba mtu mwizi, mtu jambazi, mtu alikuwa hawezekani. Niliokalia haya nimenunua kwa hela ya wizi. Akasema tena, kama Yesu alijua jina langu bila mtu kumwambia, anajua hata hii nyumba nimenunua kwa hela za wizi. Zakayo akasimama akasema, Bwana, nyumbani humu. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amina watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina watumishi wa Bwana. Inayo habari njema jioni leo. Uko tayari kusikia habari njema hiyo? Haleluya! Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Yesu yuko tayari kubadilisha hali yako. Yesu yuko tayari kubadilisha hata kama una dhambi kiasi gani. Changamka kwa Bwana. Changamka kwa Bwana. Yesu yuko tayari kubadilisha hali yako ya kiroho. Yuko tayari kubadilisha nyumba yako. Mradi jioni leo fanya maamuzi magumu. Sema mimi ninakwenda na Yesu leo, na Yesu atakwenda pamoja na wewe. Kama unakubaliana mimi sema amen. Nikupe mtu mwingine wa mwisho alafu nakwenda kufanya maombi. Mtu wa pili ni mwanamke yule mwenye kutokwa damu miaka 12. Miaka 12 anatokwa na nini? Na damu. Na kwa mujibu wa sheria za Wayahudi, kwa mujibu wa sheria za Wayahudi, mwanamke anayetokwa damu hapaswi kutembea barabarani, anakaa nyumbani. Kwa mujibu wa sheria za Wayahudi. Huyu mwanamke miaka 12 anatokwa damu. Maandiko yanasema hivi, huyu mama akafanya maamuzi magumu.
Cha kwanza akaamua kutoka nyumbani kwake. Amesikia Yesu anapita mahali fulani, akatoka akaenda. Lakini cha pili akaamua kupenya katikati ya watu, akasema lazima leo nikutane na Yesu, hata kama ni kwa gharama yote nikutane na Yesu leo. Maandiko yanasema akapenya katikati ya watu. Wakati anapenya katikati ya watu, haleluya, akaenda moja kwa moja akaangalia majoo, na wale wanafunzi walikuwa na makanzu, wanafunzi wote 12 walikuwa na makanzu, lakini alitaka kuhakikisha kanzu analoligusa ni la nani, sio lisije likawa la Yuda. Na wewe tafuta kanzu, angalia kanzu unataka kuigusa, sema amen. Anaangalia kanzu ipi ya kushika, akatafuta akatafuta, akaona Yuda akaipita, akaona Petro akaipita, akaona Yohana akaipita, mpaka akaikuta ya Yesu. Akasema nikigusa ile hali ya damu iliyokuwa inatoa inamsumbua muda mrefu ikakauka pale pale, chap, akajisikia mzima. Sema amen. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Petro akamwambia Yesu, watu wengi hawa wanakugusa gusa, hawa wanakugusa hawa. Akasema hapana, hawa wananisonga songa. Unaweza kuwa hapa unamsonga songa tu Yesu. Akasema ananisonga songa, lakini yupo mtu hapa amenigusa. Hawa wananisonga songa, lakini yuko ananigusa. Jioni ya leo amua kumgusa Yesu. Amua kumgusa Yesu kwa imani. Amua kumgusa Yesu kwa imani. Pia yeye sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele, shangwe kubwa. Unajua kilichotokea? Akawa mzima. Halafu yule mama akajitokeza. Akaambia mimi, maana amejisikia uzima kwenye mwili wake. Akamwambia mama, imani yako imekuponya. Nenda nyumbani kwako salama. Sema amen. Sema tena amen. Mwaka 74 nilipopata wokovu na nyumba yetu yote tuliokoka. Halafu tulipookoka mwaka 75 baba na mama wakaachana. Sikiliza vizuri. Baba na mama yangu mzazi wakaachana. Lakini kilichofanya waachane, baba alikuwa anasikia, mama alikuwa anasikia harufu kwa baba yangu. Lakini yani anasikia hata suruali zake zinanuka, anasikia shati zinanuka. Akasema mimi sitaki tena kuishi na huyu mwanaume. Wakaachana akiwa bado mchanga, mchanga sana. Alipoachana, mama akaenda kuolewa na mtu wa imani ya pili kwa watoto wa mama mdogo. Nafahamu mtoto wa mama mdogo. Halafu alipoolewa kwa watoto wa mama mdogo, aliolewa na kiongozi wa watoto mama mdogo. Halafu akamwagiwa maji huko. Halafu akawa mtu anayesali sana huko. Halafu akapewa cheo huko cha kina mama. Akakaa miaka 20 nje. Baba naye akaoa mke. Mimi na mdogo wangu ni wachungaji. Na mdogo wangu wa tatu ni mchungaji. Lakini familia imepanganyika. Kila jioni tunafanya maombi. Namwambia Mungu, naomba mponye na kumuokoa mama yangu na kurudisha. Lakini hakuna majibu. Miaka inazidi kwenda na mama anazidi kukaa huko. Mwaka wa 20, baada ya miaka 20 tunafanya maombi na wao wazazi na watoto na dogo zangu nao wanafanya maombi. Miaka 20. Ule mwaka wa 20, siku moja nikasema nahitaji tufanye maamuzi magumu. Nikamuita bwana mdogo, alikuwa wakati wa Bagamoyo. Nikamwambia njoo mara moja, hakujua nimemuitia nini, akaja. Nikamuita bwana mdogo mwingine alikuwa Mpwapwa, nikamwambia njoo, na mimi ni kaka yao mkubwa, wakaja. Kuna nini kaka? Nikamwambia unajua mama na baba kama Yesu atakuja leo hawaendi mbinguni, mnafahamu? Wakasema ndio.
Mnajua kabisa? Ndio. Sasa wasema sisi tunaomba. Nikamwambia haiwezekani, lazima Mungu afanye kitu. Nikamwambia tutapanda mlimani kumtafuta Mungu mpaka Mungu ajibu. Mpaka Mungu ajibu. Wakasema sasa, nikasema twende. Tukaondoka, ilikuwa siku ya Jumanne. Walikuja Jumatatu, Jumanne tukapanda mlimani. Tukaanza maombi. Tukaambia hivi, siku ya kuomba ya kuanza maombi inajulikana. Siku ya kufungua haijulikani. Mpaka Mungu atoe majibu. Tukaanza maombi siku ya kwanza ya Jumanne, siku ya pili ya Jumatatu, siku ya tatu ya Alhamisi, siku ya nne hatuli mlimani. Njaa, hali imemwenyea, tunaendelea, hatujapata majibu. Siku ya nne usiku nikasikia Roho Mtakatifu anasema, nimeona juhudi yako ya kunitafuta, nimeiokoa nyumba yako na nyumba ya wazazi wako. Siku ya Ijumaa asubuhi nikawaambia ndugu zangu, Mungu amesikia maombi yetu, sasa turudi. Tukaanza safari ya kutoka mlimani kule. Unajua siku kama 4 na nusu karibia 5 hatujala hatujala. Unashuka kwenye mlima. Unaposhuka wakati mwingine kwenye mlima mwingine inabidi ukae halafu uteleze. Sababu ukitaka kushuka unasikia kuanguka. Kwa hiyo unakaa hivi unateleza mpaka kule chini. Tukafika chini Jumamosi tukapata uji. Jumapili nikamwambia bwana mdogo wa Bagamoyo, nikamwambia sasa leo utahubiri. Akahubiri Jumapili. Jumatatu akaondoka. Tukashinda Jumatatu na Jumanne. Jumatano asubuhi mama alikuwa hajawahi kuja kwa miaka 20 nyumbani kwangu. Nikamwona mama anaingia. Nikamwona mama anaingia nyumbani. Amevaa ile nguo yake kubwa imefunika mpaka macho hayaonekani. Na wakati unaishi na nyumba ya chumba kimoja tu. Chumba hicho hicho sebule hiyo. Kwa hiyo ukiingia chumbani kwangu, ukiingia sebuleni kwangu umeingia chumbani. Kamkaribisha mama karibu. Kaambia mama karibu. Miaka 20. Mama akaniambia nimesikia unaumwa. Na mimi nilikuwa siumwi. Nikajua anayeumwa hapa ni shetani tu. Ameshafanyiwa kazi yake sawa sawa. Basi akaja mama mkwe. Akazungumza na mama. Akafurahi, akamshika, akasalimia. Wasema nilipokuwa kwenye uwanja nilijisikia mzima mzima, nilijisikia na afya. Nilipotoka tu kwenye uwanja naona hali imebadilika. Ni kwa sababu mashetani yenyewe yanajua hata wewe ni mjanja mjanja. Na huwezi kuwa mjanja ukayashinda mashetani. Lazima ufanye maamuzi magumu. Ukiondoka hapa unaondoka umembeba Yesu kwenye moyo wako. Unarudi nyumbani unaye Yesu kwenye moyo wako. Unakaa nyumbani kwako una Yesu ndani ya nyumba yako. Nyumba yako izungukwe na Yesu. Sema amina. Hata mashetani akija yamuone Yesu hapo. Lazima ufanye maamuzi. Sema amen. Sema tena amen. Umenielewa? Piga kelele, sema amina ya kutosha tumisha Bwana. Ndio maana jioni leo nazungumza, ufanye maamuzi, utamwona Yesu. Sasa wengine, haleluya, hawana maamuzi, wanataka urahisi. Unaenda ukachukue maji, unapewa sijui na nini na udongo. Yaani unafikiri rahisi rahisi tu. Wengine wana mafuta. Nimeona wengine kuna wana mafuta kwenye kigari, kwenye gari kaweka mafuta. Anasema mafuta upako. Jini likiona hayo mafuta ndio linafurahi, linakuja kukaa na wewe hapo hapo. Sema amen. Wengine wameweka picha za wahubiri.
Mhubiri fulani kaweka picha yake. Unafikiri shetani anamuogopa mhubiri? Mhubiri ana majaribu kama ya kwako. Ana majaribu kama wewe mwenyewe huyo mhubiri. Yuko mmoja tu ambaye alishinda majaribu na alimshinda shetani na alitoka kaburini akiwa salama, anaitwa Yesu peke yake. Ukimruhusu kuja ndani ya nyumba yako ataleta matokeo. Sema amina. Sema amina. Halafu anaenda kwenye nyumba, kwenye duka lake, anapuliza puliza pia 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 kwenye duka lake, halafu anafungua. Huyu anafanya mazoezi ya kuwa mganga wa kienyeji. Sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunaingia na jina la Yesu. Ukiwa na Yesu ndani, ukitokea mahali popote, mapepo yanakatisha njia, yanaacha njia, unapita, unaingia ndani. Kama unakubaliana mimi, sema amina. Tumisha Bwana. Peke Yesu, sema amen. Una furaha. Jana wote wangapi walikuwa hapo jana hapa? Nimeona hapa watu mapepo mapepo mpaka utafikiri Nzega yote na mapepo. Watu wana nguvu za giza, wamefungwa na nguvu za giza. Halafu unasikia uchungu ndani. Kwa nini watu wateswe kiasi hichi wakati yuko mwanaume Yesu Kristo aliyeshinda, akamfunga shetani, akamnyang'anya funguo shetani, akarudi duniani akasema, nimewapa amri juu ya shetani na mapepo na nguvu za shetani, wala hakuna kitu cha kuweza. Kwa nini watu wana mateso? Jibu lake ni hili: watu hawajamjua Yesu sawa sawa. Hawajamjua Yesu sawa sawa. Nataka Yesu atende maajabu juu ya maisha yako. Hayo mapepo yaliyoko ndani ya nyumba yako yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kwenye biashara yaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kama nakubali mimi sema amina, tumisha Bwana. Pekee sema amen. Wangapi wanaamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kubadilisha hali ya mtu? Mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Ndio maana kesho asubuhi tutakuwa hapa. Kesho tutafanya maombezi. Tutaombea hizo nyumba. Tutaombea hizo familia. Familia nyingine zimeparaganyika kwa sababu shetani ameingia kwenye familia. Shetani akiingia mahali popote hakuna amani. Akiingia kwenye biashara, na biashara inaharibika. Mtu mmoja amenipigia simu juzi, tulikuwa hapa, bali uwezo wa Mungu kila kitu kitakaa sawa sawa juu ya maisha yako. Sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha, watumishi wa Bwana. Tumemwona Bwana akibadilisha maisha ya watu. Lazima ufanye maamuzi. Kuna watu wanaweza kuona tuko hapa kama tunapoteza muda. Maandiko yanasema ya kwamba neno la msalaba kwa waliopotea ni upuuzi. Wanaona kama tunafanya mambo ya kipuuzi, lakini sisi tunafahamu ya kwamba msalaba kuna nguvu ya Mungu. Kuna uwezo wa kimungu unaweza kuleta mabadiliko. Kuna uwezo wa kimungu unaweza kubadilisha nyumba yako. Kuna uwezo wa kimungu unaweza kubadilisha familia yako yote ikabadilika katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hata walio mbali wakarudishwa nyumbani. Pekee sema amen. Kama nilikubalia mimi sema amina ya mtumishi wa Bwana. Nataka unipungie mkono namna hii. Nipungie mkono. Nataka unipungie mkono. Na wakati nataka ufunike macho. Ufunike macho. Ufunike macho. Korabasha. Korabasha karababo. Malika varababoshi. Wewe ni Mungu peke yako. Wewe ni Mungu unayetenda matendo makuu. Wewe ni Mungu uliyemtuma Yesu, na yoyote mwenye juhudi ya kukutafuta atakuona. Ulisema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, na bisheni mtafunguliwa. Na watu hawa tangu siku ile ya Jumatano tumenena neno kwao la uzima, na wamesikia kwa sauti zao, na wamejua ya kwamba wewe ni Mungu. Na jioni ya leo najua Yesu uko hapa, uko kutenda mema kwa yule ambaye kwa moyo wa dhati anaamua kukutaka, ameamua kukutaka. Yule ambaye anakutaka jioni ya leo atakuona na ataiona neema yako juu ya maisha yake.
Hata kama maisha yake yaliharibiwa kiasi gani, lakini ataona maneno yake yakinyoshwa, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na chochote. Na watu hawa waliokaa katika viwanja hivi, wewe unawajua kila mmoja kwa jina lake, taabu yake na mateso yake unayajua. Na asante Mungu kwa upendo wako mkubwa, nami nawasogeza katika mikono yako, na yoyote ambaye moyo wake uko tayari kukutana wewe jioni ya leo, hata kama ni kwa gharama yoyote, yuko tayari kukuona wewe, Mungu utamgusa, na Mungu utamtia nguvu, na Mungu utamuimarisha, na Mungu utamtendea mema juu ya maisha yake. Atauona wema wako na upendo wako kwake, maana wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu zote. Ukiwa umefumba macho, ikiwa kweli umeamua kumtaka Yesu, inua mkono wako juu.